Ama ni siku ya kufurahia hasa kwa mashabiki wa timu kubwa ya Chelsea kwa maana wamepata ushindi wa kishindo. Lakini mtazamaji, kabla ya kuangazia hayo, tuangazie taarifa za kandanda ya humu nchini. Sofapaka wameendeleza msururu wa matokeo duni katika ligi kuu ya kandanda nchini kwa kufungwa mabao 2-1 na Chemelil katika mchuano wa raundi ya 7, na katika mechi nyingine Tusker wameambulia sare ya bao 1-1 na Bandari.
In favor of the Sofapaka side in the last 5 minutes. Here is a chance for Chemelil, it's in the net. Ultimately, it's just the hard work that was coming from Jared Obuoge. Obuoge with a good pass to Mwaniki. He's got a chance to shoot. He's moved it on his favorite foot. It's in the net. Well, that's a better build-up this time round. It is Wycliffe Opondo with a chance to change the scoreline, and he does. Kingatwa again, and the goalkeeper stayed his line. Kingatwa pushes it over the goalkeeper. And Bandari suddenly execute their strategy much better than the Tusker FC have done in the last few minutes.
Na hatimaye Alexander Pato alifunga bao lake la kwanza katika ligi kuu nchini Uingereza na kuwasaidia Chelsea kuchukua ushindi wa mabao 4 bila jibu ugenini dhidi ya Aston Villa. Arsenal nao wakawalaza Watford nyumbani kwao Emirates na kuzidisha shinikizo kwa viongozi wa ligi ya Leicester.
Azpilicueta, Chelsea breaking with intent, and Loftus-Cheek via the deflection from Lescott gives Chelsea the lead. Alex Pato has had to wait 3 months for his Chelsea debut. He's only had to wait 20 odd minutes for his first goal. First contribution from Oscar, and he's got round the back, and he set it up on a plate for Pedro, who makes it 3. Again, Hutton out of position. It's Pato, and Pedro on the follow-up squeezes it in for 4. An almost implausible angle, but an excellent finish.
Iwobi. Sanchez! Sanchez again! And this time he won't be denied. Now Sanchez in behind Capoue. 2-0 Arsenal. It's Alex Iwobi again.